Na mpenzi mtazamaji, kama tulivyokuambia kwamba tunaenda Kilimanjaro na hapa tulipo tupo mkoa wa Kilimanjaro maeneo ya Kia, na leo tumekuja kufanya interview na msanii mmoja wa gospel bana. Huyu jamaa anamuitaga Simba ama Mwamba. Huyu jamaa ni Masai, lakini vitu vyake sasa hayupo kwa Wamasai, hayupo kwa Waswahili, na ndicho kitu ambacho kinafanya mpaka sisi leo tumekuja kumtafuta. Ipo siku tuliona kitu kimoja ambacho kilitufanya leo tukaja kumtafuta, na si mwingine ni Paulo Siria. Endelea kubaki na sisi hapo, alafu tunaenda kufanya interview naye hivi punde. Na mpenzi mtazamaji wa God Family TV ndani ya Mteule Rich Production, kama nilivyokuambia leo tuna exclusive interview na mtumishi wa Mungu Paulo Siria kutoka pande za kaskazini maeneo ya mkoa wa Kilimanjaro. Hili ni eneo la Kia. Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Bwana asifiwe sana.
Amen. Unaendeleaje?
Namshukuru Mungu.
Yes.
Niko sawa, niko salama.
Ndio. Na tumefurahi sana kuja kufanya interview na wewe leo. Kuna mawili matatu watazamaji wanapenda kujua kuhusu wewe. Upo tayari?
Karibuni nawakaribisha, ila mmenivamia, lakini sawa, hakuna shida kwa sababu nyie ni watu wa maana, ni watu wa nguvu ambayo mnaisaidia hii industry yetu ya mziki kufikia mahali, kufika mbele.
Okay. Ndio. Yes. Yes.
Yeah.
Na mpenzi mtazamaji, nitaenda kumuuliza swali moja. Samahani, kuna juzi tulikuona Dar es Salaam ulialikwa na nafikiri ulialikwa na wizara na sekta ya madini.
Nilipata mwaliko wa Wizara ya Madini kwamba nikaperform mbele yao Dar es Salaam, ukumbi wa Nyerere, maeneo ya Posta.
Ndio.
Ninamshukuru Mungu kwa sababu nilifika pale na ilikuwa kitu cha ajabu. Mungu alifanya kitu kikubwa sana kwenye maisha yangu siku hiyo, kwa sababu nilisimama pale mbele. Kwanza nilisimama juu ya ghorofa nikaimba, lakini baadaye Mheshimiwa Makamu wa Rais akasimama akasema, kijana huyo ashuke hapo chini aimbe mbele yangu. Kwa kweli nilishuka na niliimba na nikamuona Mungu. Sasa Makamu wa Rais alifurahi, alinitunza, watu kwa ujumla, mawaziri walinitunza, wabunge walinitunza, watu wote walinitunza, na mpaka Makamu wa Rais akasema kijana huyu na timu yake wapande hapo mbele wapige picha na mimi. Sikutegemea kuwa siku moja nitapiga picha na Makamu wa Rais.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Ametuambia ameitwa na makamu wa rais kupiga picha. Unaona faida ya kumtumikia Mungu. Faida ya kumtumikia Mungu, ameenda kupiga picha na makamu wa rais. Makamu wa rais alikuita akakwambia naomba tupige picha wewe na timu yako.
Ya, aliniambia tena tulimba ngazi ya chini, akasema apande meza kuu. Nikasimama nyuma ya Makamu wa Rais, wote tukajipanga na tukapiga picha. Tukaona ni siku njema kwetu.
Amen.
Ya.
Lakini haijaishia hapo. Tuliona rais alipokuja KCMC alikupa bahasha. Unaweza kutudokeza kwenye lile bahasha kulikuwa kuna nini?
Na ile ni siri yangu.
Kabisa huwezi kutudokeza, labda aliweka funguo. Maana wengine tuliwaza mbali. Mimi nikasema hapo jamaa sasa hivi kama sio ataenda kuendesha Harrier, kuna kitu kingine anaweza akaenda akawa anaendesha. Lakini hamna namna unaweza ukatudokeza kwamba kuna kitu ulitokea hapo.
Ile bahasha iliyopewa ni zaidi ya haria. Mama alinipenda, rais wetu, kwa sababu ni mama. Amezaa, ni mama, ana upendo na watoto wake. Kwa hiyo alinishika mkono sana pale mbele, niliimba tu nikarukaruka, mama akafurahi.
Oh, kwa sababu ni mama alitoa bahasha na unaambiwa ni nono.
Yeah. Yeah.
Yaani unajua maana ya nono? Ni nono zaidi ya Harrier. Yaani kuna kitu kikubwa kiko pale ndani. So far ametuambia mama amempenda alivyoimba the way, kwa sababu ni mama anapenda watoto. So nataka nimuulize kwamba kuna mafanikio tumesikia kwamba umefanya wewe, hujapewa hivyo hizo namna, yani namna ulivyopata mafanikio yako kwenye muda mfupi huu wa uimbaji, kuna vitu umefanya. Tunaona kuna siku nilipita Facebook nikakutana na posti ya tangazo la studio. Ni kweli umefungua studio?
Yeah, nimefungua studio na rekodi audio na nafanya na video, lakini kwa sababu mmefika pia mtaona studio yangu. Kwa kweli namshukuru Mungu kwa sababu hayo ndiyo yalikuwa malengo yangu. Simaanishi kwamba studio zingine hazipo, simaanishi kwamba maproducer hawapo, hapana. Lakini na mimi nilisema siku moja ni rekodi kwangu. Kwa hiyo ninamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu amenionekania.
Amen.
Yeah.
Gharama ya kufungua studio ya audio na video ni kitu kikubwa. Mpenzi mtazamaji, endelea kubaki na sisi hapo. Hii ni Mteule Rich Production. Tunaenda kuona studio ya audio na video.
Yes, yeah.
Tutaenda kujionea live kwa macho mawili, lakini usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, alafu share kwa marafiki. Tunakupenda sana. Hii ni God Family TV ndani ya Mteule Rich Production.
Hallelujah. Yesu
Na mpenzi mtazamaji, kama nilivyokuambia, hapa tulipo tumeshafika studio. Hivi unavyoona, hii ni studio bomba kabisa, na hapa kuna vitu vizuri sana, kwa sababu vifaa vilivyopo hapa nimeona ni vya gharama sana bosi.
Hii ni Apple yenye uwezo ili tuweze kufanya kazi nzuri. Kwa hiyo ukijaribu tu kuangalia gharama nilizotoa hapa ni nyingi kwa kweli, lakini namshukuru Mungu kwa sababu ni Mungu ndiye aliyeniwezesha kuweza kufikia hapa na bado naendelea zaidi.
Mimi nakupongeza na uwezo wa kusema wewe ni Simba. Na hapo haijaishia hapa. Mimi naona vifaa vingi. Mpenzi mtazamaji, hapa kuna vifaa vingi. Studio yetu inaitwa Siria Vision.
Siri ya Vision, lakini haya yote ni Mungu tu.
Yes.
Ni Mungu, sio Simba sijui nini, ni Mungu.
Ni Mungu, ni Mungu.
Yeah.
Tunawakaribisha sana sana na sana wapenzi. Kama wewe ni mwimbaji popote ulipo, iwe ni Tanzania na nje ya Tanzania, fika maeneo ya Kilimanjaro, mkoa wa Kilimanjaro hapa Tanzania, maeneo ya Kia. Ukifika hapa, studio yetu iko hapa Kia, na studio ni bombastic sana, kwa sababu hata ukiangalia humu ndani ukija hauteseki, kuna wifi. Yani huko ukija unawasha data unaendelea kula bata. Ama kweli jamaa amepiga hatua kubwa sana. Unawajali wateja wako. Nafikiri ni kwa sababu ya uthamini wa wateja wako ndio maana umetuwekea wifi.
Mimi nawajali sana wateja wangu, nawajali na nawahendo. Kuna vitu vingi sitaki wakose, kwa hiyo kadri tunavyoendelea watapata vitu vizuri zaidi. Kwa nawakaribisha kwa moyo mkunjufu kabisa kwamba kama bila wao mimi si kitu. Bila waimbaji, watazamaji, washabiki zangu mimi sio kitu bila wao. Kwa hiyo ninawakaribisha sana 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 kwamba karibuni katika studio yangu ambayo kwa sasa itakwenda kuhiti, itakwenda kutrendi zaidi, kwa sababu cha kwanza nina Mungu ndani yangu. Mungu yupo na mimi. Lakini cha pili, ninawajali na ninawapenda na ninawaahidi kuwa sitawaangusha. Nitafanya kadri niwezavyo. Nina maproducer waliosomea vizuri, watu wa kufanya video wako vizuri. Kwa hiyo ninaamini kwa 80% niko vizuri.
Kuna ngoma nilikuja hapa nikamkuta producer alikuwa anafanya ile ngoma ni kali. Yaani ni kali mpaka mimi mwenyewe nikabakia kucheza nikasema makweli producer iko vizuri na ofisi imekaa vizuri sana. Unaweza kutuplay hapo mara moja alafu tuisikie chuma.
La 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 la.
Unasikia hapo vinanda, unasikia hapo vinanda.
Woo. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Oh, hallelujah. Hallelujah. Oh, hallelujah. Yesu yena ndwarusuja. Yesu yena ndwarusuja. Yesu irwaigaraje nuguru. Yesu iraya ngoma. Yesu tubuwo yailata. Yesu yena ndwarusuja. Yesu irwaigaraje nuguru. Yesu iraya ngoma. Yesu tubuwo yailata. Hallelujah. Yesu karalo inanungai. Yesu ayosidayalasa. Yesu umolena ngone. Yesu Yesu irwaigalakinukuru Yesu irayang'olakima Yesu tubukokoyeileka Yesu iyekandwarusujwa Yesu irwaigalakinukuru Yesu irayang'olakima Yesu tubukokoyeileka.
Aisee, kitu ni kikali sana. Hongera sana bro, hongera sana.
Nashukuru sana. Hiyo ni kazi yangu ambayo tumefanya katika studio zetu za Siria Vision, na tunawakaribisha watu wote, tunafanya kazi bora. Hiyo ni audio, lakini video inaingia wiki hii mtandaoni. Lakini shukrani zangu za pekee sana nimshukuru Mungu kwanza, lakini shukrani yangu ya pili Rich Mteule ambaye ni mtu shupavu, anafanya kazi nzuri. Lakini shukrani yangu nyingine ni mshukuru producer wangu anaitwa K, anatokea Dar es Salaam. Ni mtu wa nguvu, ni mtu wa maana, ni mtu ambaye amenifaa katika wakati huu. Kwa hiyo nisipomshukuru producer wangu sitakuwa sawa. Lakini nimshukuru pia editor wangu ambaye ni cameraman anaitwa Philbert. Ni mtu mpole, lakini mambo yake namwachia Mungu tu. Kwa hiyo nishukuru sana watu hao, lakini pia nisisahau familia yangu, mke wangu,